Kubwa kama hizi, na tumeshafanya hivyo mara kadhaa. Timu za Misri ambazo zishacheza hapa zimefungwa hapa. Tulianza na Mehala Al-Kubra mwaka 74 kwenye mchezo wa semi final klabu bingwa Afrika, goli la Sada Ali marehemu. Tukawafunga Ali kama nilivyowatajia mwaka 85 hapa Kirumba, tukawafunga Heras Al Hudud, tukawafunga Nadi Zamalek, tukawafunga Arab Contractors, tumewafunga Ismailia, tumewafunga Ahli na tunarudiana na Ahli na tutakwenda kuwafunga Ahli tarehe 23. Hatuna compromise na ushindi unapokuja kwenye Champions League katika level kama hizi. Mentally tumejiandaa na tunakwenda kwenye mchezo huu, hakuna choice, hakuna hadithi nyingine isipokuwa ni kupata ushindi ambao utatuwezesha sasa kuikaribia target yetu. Target yetu wote mnajua ya chini ni semi finals za Champions League. Narudia, it's too hard, lakini no way, lazima tukashinde kwa nguvu kubwa ya jasho, kwa mapambano makubwa, lakini lazima tukashinde mchezo huu kwa maandalizi yetu na mipango yetu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Last game tulisema war in Dar, tuliita war in Dar, vita ndani ya Dar es Salaam, vita ya dakika 90 ya jasho na damu ya ndani ya dakika 90, tukafanikiwa. This time around tunasema total war, vita kamili. Ile ilikuwa vita ndani ya Dar es Salaam, hii vita kamili, total war, point of no return, hakuna kurudi nyuma. Tushakutana naye, hakuna kugeuka. Ahli kubwa, lakini ni total war na point of no return. Lazima tuwakabili, lazima tushinde. Kwa hiyo tutakuwa na slogan ya total war, point of no return. Ni vita kamili ya dakika 90, vita completely war isiyokuwa na risasi wala mabomu, ndani na nje ya uwanja. Lazima tupate points 3 Jumanne. Ndio maana tunasema point of no return, ili tufikie target yetu. Yaani hatuna kugeuka nyuma, lazima tushinde tu, lazima tushinde tu. Wao ni wakubwa, wao ni mabingwa wa Afrika, lakini sisi tuna target ya kufika walipo na kuwazidi, na tutafanya hivyo kwa sababu malengo yetu sisi ni makubwa. Malengo yetu ni makubwa, na nataka kusaidia sio mpira tu wa Tanzania, lakini na region nzima hii ya East Africa. Sasa tuanze kuheshimika club za East Africa, tukiwa kama mwakilishi pekee wa East Africa kwenye group stage ya Champions League. Hatuwakilishi tu nchi yetu, tunawakilisha hii zone nzima, region nzima hii. Kwa hiyo tunacheza kwa niaba ya zaidi ya watu milioni 200 au 150, kama namba zangu sizifahamu vizuri, population ya zone nzima ya East Africa. Hawa mwakilishi wao wa raia wote hawa ni mmoja tu kwenye Champions League, Simba Sports Club. Kwa wachezaji wanaenda kucheza kwa niaba ya klabu yao, kwa niaba ya nchi yao, kwa niaba ya region nzima ya East Africa. Tunaenda kutetea bendera ya Simba, bendera ya Tanzania na bendera ya Afrika Mashariki.
Kwao wao wananchi wa Tanzania na watu wa hizo nchi nyingine na washabiki wa Simba ni dua na sala, ni total war, point of no return. Ukikutana na simba au chui porini ana kwa ana, ukigeuka kakuua, ukigeuka kakuua. Pale lazima upambane tu, ndio hiyo point of no return. No, hakuna kugeuka, unakaa namna hii, mnapambana, unashinda. Nampige kwa mfano chui, ukimpiga ngumi ya kichwa kisawasawa, anakwenda chini, kichwa chake unasema kama yai, kigonga damu yule. Lakini je, unao ujasiri wa kupambana ana kwa ana? Sasa Simba tunao ujasiri, ndio maana tunasema point of no return, hakuna kugeuka nyuma. Total war, sio war in da, hii ni total war kamili. Dada Deki, heshima tutawapa na tunajua ukubwa wao, lakini Simba tuna malengo yetu. Wao walifika hapa, wao ndio mabingwa mara nyingi zaidi kama wanavyosema Afrika. Lazima tupambane tu. Na katika kuifanya mchezo huu upate support ya Watanzania walio wengi, kama si wote. Najua kuna wachache wengine wao hawezi kutunga mkono na hatuhitaji sasa. Tumeweka viingilio very friendly, tukitaka ile target au yale malengo au makusudio au sijui ni Kiswahili gani ambao CAF wametuambia kiwango cha juu ni watu 30,000, si ndio? Nusu ya watazamaji 60,000. Watu 30,000 hawa kwa trend ya Simba ya hivi sasa, umetoka kumfunga Vita away, Vita Club ambao msimu miwili nyuma tufunga goli 5, tumekwenda kumpiga kwao. Kwao hakuna timu iliyowahi kufanya hivyo Tanzania, kuifunga timu ya Kongo kwao, hakuna. Miaka 60 sasa hivi nakaribia, si miaka mingapi ya uhuru, hakuna alofanya hivyo, hakuna, hakuna yoyote yule. Kuna klabu yoyote zinatambatamba tu chochoroni huko, lakini unapokuja kwenye mechi wanaume wamekutana huko 11 11, ni Simba peke yake aweza kwenda kumfunga mtu kwao. Kinshasa, Vita Club, bingwa zamani wa Afrika. Ni wiki moja tu nyuma hapo, siku chache tumempiga kidude hapo kwao. Tumetoka kushinda mechi mfululizo za ligi, ingawa tulidraw na Azam, lakini tumeenda kucheza away jana, tumeshinda. Tuko karibu na nafasi yetu. Ahali ametoka kucheza ubingwa wa dunia na ameshika nafasi ya 3. Kwa hiyo unaona hiyo mechi ina ladha kwa mtazamaji kiasi gani? Yaani bingwa wa Afrika na bingwa wa Tanzania wanakutana kwenye group stage, mechi kubwa, unakaa nyumbani kwa kiingilio cha mzunguko shilingi 3,000. Rafiki yangu Simba.